Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, uwe ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikupe neno leo ambalo litakufungua maisha yako hapa duniani. Unaweza ujikute unapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, si kwa sababu Mungu hataki kukuokoa, ila wewe hujajua siri za wokovu wa Mungu. Neno lilikuja kukuokoa, sio kukuangamiza. Neno lipo kwa ajili ya kukukomboa, sio kukutesa. Neno limekuja si kwa ajili ya kukubana, bali kukuweka huru katika Kristo. Watu wengi tunahisi tuko huru nje ya Kristo, lakini kumbe ni watumwa wa dhambi na mambo yasiyopendeza hapa duniani. Lakini leo ukianza kutafuta uhuru ndani ya Kristo au utumwa ndani ya Kristo, utakuwa uhuru hapa duniani na kupata chochote kirahisi hapa duniani. Neno hili likusaidie leo na kupa uhakika. Ukiliamini na kutembea nao leo, maisha yako yataanza kubadilika. Una kansa, inawezekana una ukimwi, inawezekana unapitia changamoto, una watoto, inawezekana una magonjwa yasiyoisha, inawezekana una umaskini, unashambuliwa na watu, kuna kazi umekosa, kuna biashara umekosa, kuna magonjwa yanakuandama, kuna watoto umekosa, kuna mambo yasiyofaa unayo yanaendelea kwenye maisha yako, au ni hofu kwenye maisha ambayo haikatiki, kwa hiyo huwezi ukafanya chochote hapa duniani. Leo nataka nikupe uhakika kwa neno hili utafunguliwa, utabarikiwa, utastawi na maisha yako yanaanza kubadilika leo. Unachohitaji ni kuliamini neno, kuliishi neno, kulitenda neno na kuliamini na kutembea nalo kwenye maisha yako. Neno linatoka kwenye kitabu cha Yeremia 20:11, linasema hivi kwamba lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Hili neno ningependa lisome kila siku hata kabla ya kulala. Lisome kila siku kabla ya kulala. Mimi nakupa uhakika, ndani ya wiki moja, ndani ya siku tatu, kuna matokeo makubwa utaanza kuyaona kwenye maisha. Kumbuka neno hili linataka nini? Kwanza linataka kukuonesha ukuu wa Mungu, kwamba Mungu tuliye naye si Mungu wa mchezo mchezo. Mungu aliyeweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa waliokuwa nao kwa miaka 400, akawakomboa kwa mkono wa nguvu kutoka kwa Farao kwa mapigo 10 hadi kuwaua wazaliwa wa kwanza. Ndugu yangu, aliyeweza kuwapa chakula jangwani kwa miaka 40, kila siku asubuhi wakiokota chakula. Ni Mungu yule yule ambaye aliweza kugawanyisha bahari ya Shamu, aliyeweza kutoa sheria yake kwenye mlima Sinai. Ni Mungu yule yule ambaye aliweza kung'arisha uso wa mtumishi wake Musa. Ni yule yule ambaye aliweza kuangamiza manabii wa bahari kupitia mtumishi wake Eliya, aliyeweza kushusha moto ukateketeza madhabahu na ng'ombe na maji na kila kitu. Ni Mungu yule yule ambaye aliweza kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, lakini ni Mungu yule yule ambaye aliweza kumshindia Daudi mbele ya Goliati. Si yule, ni yule yule ambaye aliweza kumfanya Yusufu kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi, kutoka gerezani na kuja kuwa mfalme, kuja kuwa waziri mkuu. Ni yule yule ambaye aliweza kuwafanya wakina Meshaki, Abednego waweze kuingia kwenye tanuru la moto na kutoka wakiwa hai. Ni Mungu yule yule ambaye aliweza kuzima makano ya simba yasiweze kumla Danieli. Hebu angalia ukuu wa Mungu, angalia watumishi wake, angalia wakina Paulo walivyoweza kushinda majaribu. Paulo na Sila wakiwa gerezani wakaimba, magereza yakafunguka. Petro alikuwa gerezani akawa tayari kwa maombi ya kanisa, akafunguliwa akatoka. Ndugu yangu, vita yote inayotokea kwenye maisha yako ni Mungu huyu huyu ambaye nimekwambia anaweza kukushindia. Hakuna tatizo lililo juu ya Mungu, bali matatizo yote ni kama panzi mbele ya Mungu. Utasa ni kama panzi mbele ya Mungu. Magonjwa ulionayo ni kama panzi mbele ya Mungu. Unachohitaji moyo wako kuandaa kwa ajili ya Mungu, maana maandiko yanasema Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kumbuka mimi hapa naye sema si mponyaji, ila Yesu Kristo ndo mponyaji. Mimi sio mwokoaji, ila Yesu Kristo ndo mwokoaji. Nataka nikwambie yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34, alipotamka moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo la Yesu Kristo napona, alipogusa tu akapona. Lakini hebu angalia matendo makuu ya Mungu kupitia Yesu Kristo mwanae wa pekee, kipofu tangu kuzaliwa, akachukua matope akampaka, akanawa kwenye birika la Siloamu akapona. Hebu angalia matendo Naaman kupitia mkono wa Elisha, mkono wa Yesu Kristo kwa Elisha, aliweza kujichovya kwenye mto Jordan mara 7, mara moja ukoma ule ukateketea ukaondoka. Lakini si hilo tu, Yohana na Petro wakiwa wanaenda kwenye kanisa la Mzuri, yule kiwete tangu tumboni aliyekuwa hawezi chochote, akiomba sadaka, akiomba msaada, walimnyanyua tu moja kwa moja akaanza kutembea. Kwa hiyo maisha yako yana ulinzi, yana nguvu, yana neema, yana ukuu kuliko unavyofikiri. Nataka leo anza kuliamini hili neno la Yeremia 20:11 kwamba Mungu shujaa aokoaye leo yuko kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kutengeneza moyo safi na kuiacha dhambi na maisha yasiyompendeza. Anza kusamehe na kuachilia. Anza kutohukumu watu. Anza kusoma Biblia. Anza kuomba bila kukoma. Anza kumwamini Mungu na kumweka kwenye maisha yako. Lakini pia nakwambia kwamba ameshasema atakushindia. Wote wanaopambana na wewe wameshatahayarika, akili zao zimeshapotea, aibu yao imeshakuwa ya milele na kamwe aibu yao haitosahaulika. Leo nataka nikwambie, anza kutembea kwa ushindi, anza kutembea kwa ujasiri katika Kristo, anza kutembea kwa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Unachohitaji hapa duniani ni kutoogopa, kutohofia wala kujihukumu, bila kujali ni jaribu gani linakupitia kwa sasa. Hayo yote ni masuala ya muda. Unapotengeneza maisha yako yakampendeza Mungu, ndugu yangu, hata maadui zako watakupatanishwa au Mungu atawapatanisha na wewe. Unachohitaji ni kuiamini ahadi yake ambayo ipo kwenye neno lake na kufata imani na sheria yake inayosemeka kwenye maandiko. Basi hapo utakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, unaozaa kwa majira yake, na kila ulifanyalo litafanikiwa. Mimi maombi yangu kwa Mungu leo, akuponye magonjwa yako yote na kusamehe dhambi zako zote. Soma kitabu cha Zaburi 103, utapata kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa leo usiache kuacha kutuma maombi 12, lakini pia nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule, jua Mungu yuko upande wako, atakuokoa. Unachohitaji ni kuanza kutembea naye na kumpenda Roho Mtakatifu kuliko unavyofikiri. Lakini pia fungua moyo wako, iamini Injili, usifate mambo ya kidunia na mambo ya ubatili wa duniani. Mungu yupo, anaokoa, anabariki na kufanikisha. Usiogope kitu chochote hapa duniani. Lakini jua kuna vitabu, lakini pia kuna ushauri. Vitabu hivi ni vizuri sana. Vitabu hivi ni vya ndoto, vitabu hivi ni vya Roho Mtakatifu, vitabu hivi vya sauti ya Mungu, vitabu hivi ni vya elimu ya maombi na maombi yenye kujibiwa. Ni elimu ya mambo mbalimbali yote ambayo unahitaji kuyajua ya kiroho. Yote tumeandika, tunavyo vitabu vingi zaidi ya vitabu 15. Na kwa uhakika ukitutafuta na ukawa tayari kujifunza katika madhabahu haya ya Shining Star, utamjua Mungu vizuri, utatembea naye mchana kweupe, na maisha yako lazima uione mbingu kirahisi. Kumbuka hapa duniani hujaumbika kuteseka. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Leo ukianza kumwamini na kumjua na kumpenda na kumtumikia na kwenda naye, ndugu yangu, usiogope chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.